Asante sana.
Sijai kuona watu wakivaa nguo za yellow, lakini leo umeheshimisha yellow. Wewe ni mwananchi.
Yeah, mimi ni mwananchi, kwani wewe hujui kwamba mimi ni mwana Yanga kabisa ile kindakindaki?
Tunafahamu ila leo ndio umeweka official.
Yeah, me most of the time mbona navaaga yellow, napenda, it's one of my favorite colors.
Okay.
Yeah.
Wema Sepetu ni mtu ambaye ukimpa mwaliko, kama hana mambo mengi ataweza kufika. Nafikiri uko tofauti sana na watu wengi sana wanakuzungumzia licha kuna brand kubwa.
Yes. Yes. Ndio.
Unafikiri kwa nini umekuwa ukijitoa katika mialiko ya watu?
Nimekuwa nini umesema?
Unapenda kujitoa na kusupport.
Napenda kujitoa. Of course mimi napenda kujitoa kwa wale ambao wanajitoa kwangu. Mapenzi ni nipe nikupe. Kama uwezi, kama hu receive, kwa nini ugive? Na hicho ni kitu ambacho mimi nimejifunza hivi karibuni tu, kwa sababu nimekuwa nikitoa sana mapenzi alafu sipati yoyote in return. Lakini kwa yule ambaye anakupea mapenzi, kwa nini usimrudishie? Yeah.
Hii
Wema, ni mara ya ngapi kuhudhuria kwenye event kubwa ya gospel kama hii?
Hii ni mara yangu ya kwanza, huwezi amini. This is my first time. Nimekuwa nikitamani sana kuhudhuria na leo ni mara yangu ya kwanza na imani nita enjoy sana.
Ndio.
So I'm looking forward, niko excited.
Na umejisikiaje kuwepo katika event hii ya manguli hawa wa muziki wa Injili Tanzania?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri sana. Naitwa jamani, naombeni niende sasa nikafanye ni kuenjoy.
Okay, so sorry, naomba tumalizie, naomba tumalizie Wema Sepetu.
Yes, yes.
Wewe nafahamu imani yako, lakini by the way tumeona kuna video ambayo imeenda viral juu ya kwenda mpenzi wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka nifahamu akitokea amebadilisha dini, ni kwa ushawishi wako ama kwa mapenzi yake kama dini inavyotaka?
Ndio. Ama ikiwa ni kwa ushawishi wangu, si nitakuwa napata thawabu nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu, basi itakuwa ni kwa ushawishi wangu.
Of course, yeah. So ni ushawishi wa Wema.
Yes.